Kwingineko, zaidi ya wakazi 1,000 kutoka eneo la Chemosot, eneo bunge la Bureti huko Kericho, wamejisajili katika mfumo mpya wa SHA ambao umefanyika baada ya wiki 3 za michezo katika uwanja wa Kusumek. Viongozi kutoka eneo hilo wamesema kuwa michezo hii ni muhimu katika kuhamasisha wananchi kwa shughuli za serikali, mbali na kuwasaidia vijana kutambua talanta zao na kuwaleta pamoja, haswa wakati huu wa msimu wa sikukuu. Simon Chege ana mengi zaidi.
Ikiwa ni miezi michache baada ya kuzinduliwa kwa mfumo mpya wa matibabu SHA, wakazi wa Kericho sasa wamejitokeza na kujisajili kwa wingi ili kufaidika na mfumo huo wa malipo ya bima ya afya. Kupitia mpango huo wa SHA, wakazi wameahidiwa kupata huduma mwafaka za matibabu na kwa urahisi. Mfumo wa SHA utawezesha kina mama kupata huduma bora za uzazi kupitia malipo ya SHA. Wanaougua magonjwa sugu kama saratani, magonjwa ya figo, mapafu na moyo pia watanufaika. Akizungumza katika uwanja wa Kusumek ambako usajili huu ulifanyika, mwakilishi wa kata hii Anita Piegon amelalamika ongezeko la mimba ya mapema na dhulma za kijinsia, huku akisema kuwa michezo hii ni kampeni mwafaka ya kukabiliana na masuala haya tata yanayokumba jamii hiyo.
Tuligundua kwamba upande huu wa Kericho bado tuko chini kwa upande wa kujisajili kwa SHA, na leo tumepata fursa na watu wamejitokeza kwa wengi. Nikiangalia kufikia saa hii tuko na karibu 800 wakielekea wale ambao wamejitokeza kwa wazee wa mama na vijana kusajiliwa leo, kwa sababu tuliweza kukutumia watu wetu wa community health promoters wakuje kupatiana hiyo usaidizi ya kusajili watu wetu.
Msimamizi wa mchezo wa mpira wa miguu katika eneo hilo Kirui Alfred alisema kuwa michezo hii inasaidia kupunguza kukaa ovyo na hivi basi kuwalinda vijana kutokana na maovu. Alfred pia aliwahimiza wakazi kuishi kwa njia inayofaa haswa katika msimu huu wa Krismasi.
Tunataka most of the people to be in action, isikuwe tu mdomo, wakae na watu wakati wa December, Christmas, wakae nyumbani, let people come together, and by the end of the day we'll have actually engaged the youths, wasikuwe na idleness, na hiyo maafa yote tutakuwa tume.
Simon Chege, Citizen TV, Nairobi.